Mafunzo ya Injili yameendelea hii leo katika kanisa la AICT Kakola yakiongozwa na Askofu Zakayo E. Bugota, askofu mkuu wa Dayosisi ya Shinyanga. Askofu Bugota amewataka waumini kuhakikisha makanisa yote yanayowekewa jiwe la msingi yanakamilika, kwani ni aibu kubwa kwa makanisa kuwekewa jiwe la msingi na baadaye kugeuka kuwa magofu. Askofu Bugota amesema.
Kuwawezesha wote wale ambao wanaweza kufanikiwa leo wasifikiri ya kwamba wamefanikiwa kwa sababu wao wana ujuzi mwingi na akili. Maandiko yamesisitiza kwamba na kuhimiza hasa Wakristo ya kwamba katika njia zako zote umkiri yeye, naye atafanya. Kwa hiyo fundisho kubwa la hapo ni hivyo. Lakini la pili, tunapowekea mawe ya msingi, niombe sana mchungaji kiongozi AICT Pastorate ya Kakola na jimbo hili la Segese, tuhakikishe Mungu atusaidie kazi hizo zimalizike. Inakuwa ni aibu sana jiwe la msingi inawekwa alafu baadaye inabaki kuwa gofu na liendelei. Kwanza tunadhalilisha utumishi wa yule aliyeweka jiwe la msingi, lakini pia tunashindwa kumheshimisha Mungu.
Ziara ya askofu mkuu wa Dayosisi ya Shinyanga Zakayo Bugota itatamatika hapo kesho, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ambayo ililenga kuweka jiwe la msingi katika makanisa, vile vile kuwa na mkutano na waumini.
Wito wangu naotoa kwa waumini, moja ni kwamba tumuombe Mungu sana, shughuli zetu zote za kanisa tuhakikishe zinaanza na Mungu. Mungu ndiye kila kitu, kwa sababu tunapojifanya kwamba baadaye tunamsahau Mungu, wakati mwingine Mungu anatuacha na kazi zetu zinaathirika. Kwa hiyo jitahidi muumini moja moja, watu wenye biashara na huduma mbalimbali za kijamii, wale ambao wanampenda Mungu, ukitaka kuanzisha kazi yako lazima uite maombi na maombezi kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba unaanza na Mungu katika mradi wako.
Nipende kualika Wakristo wote na hata wasio Wakristo wa kabila zote kwamba ninawakaribisha sana katika mkutano, maana umeanza hivi leo katika Pastorate Kakola ukiongozwa na Baba Askofu. Watu wote tukaribie mahali hapa katika eneo hili la Kakola kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, na ni ujumbe mwema ambao Baba Askofu ameuleta kwa ajili yetu.
Ninatoa wito kwa Wakristo wote pamoja na watu mbalimbali mnaosikia sauti hii, karibuni kuanzia Jumamosi tarehe 13 hadi tarehe 14 tutakuwa na mkutano utakuwa unaendelea. Ninaamini watu mbalimbali watafunguliwa, kwa hiyo karibuni sana.